Kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba kimbilio letu
Social distance.
ni Mungu.
Social distance. Social distance baadhi wote na barakoa.
Nimeshukuru sana waimbaji hapo walipokuwa wakiimba hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa.
Wao wote wana barakoa. Wameshakuwa kidogo.
Sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Hata wewe baba paroko umekuja bila barakoa, ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ukaivaa, na baadaye sasa hivi umeivua. Hii inaleta imani kubwa sana. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa.
Washamzunguka.
Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi, maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunja hata mara 5. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita. Na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya corona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza.
Bonge la bonge, bonge la bonge.
Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo.
Hiyo iliwaingia.
Mungu anaweza kila kitu.
Bonge la bonge.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza.
Hapo hapo.
Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa, titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi na anaimba na kumwimbia Kristo, hajikwezi. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia.